Ajenda ya pili ni maombi. Moyoni kwangu Bwana amewekea ndani yangu kuwa na maombi maalum kama usonemu, tuombe pamoja mbele za uso wa Bwana mahali hapa. Tutakwenda kuomba ni vitu vingi vingi kidogo, na mimi nitakujengea msingi. Tutaomba, lakini utakaporudi nyumbani, utakapojitengenezea wewe mwenyewe nafasi yako ya kuwepo nyumbani, wewe mwenyewe ukiwa umekaa nyumbani, ukajitengenezea nafasi za kuomba nyumbani katika hiki ambacho tutajifunza katika siku hii ya leo, ili uombee kule nyumbani. Ombi la kwanza, andika, ni kuomba Mungu akutenganishe na miungu inayokufuata na kukuunganisha. Tunaposoma Biblia, nikisema miungu, kila mtu akisikia neno miungu anajua, hasa watu wanaosoma Biblia, unajua neno miungu maana yake nini? Ni roho zinazoabudiwa nje ya Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Na ninaposema miungu, maana yake nazungumzia hapa ni zile roho ambazo unaweza ukasema ni mapepo, kwa sababu mtu yoyote anayeabudiwa nje ya Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo tunaita miungu. Ingawa kibiblia hata wanadamu na wenyewe wanaitwa miungu, kwa sababu Biblia inatufundisha, Yesu alishasema, alituita sisi wanadamu ni miungu, ni roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaposema miungu, unaweza kuta ni miungu ambayo unaweza kuta ni mwanadamu ameumbwa hivyo kwa mfano na kwa sura ya Mungu. Lakini pia lazima ujue, tunaposema miungu tunamaanisha ni roho yoyote ambayo iko nje ya kumwabudu Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Ile roho inayoabudiwa tunaita miungu. Turudi tena. Ninaposema miungu inaweza kukufuatilia na kukuunganisha, ninamaanisha nini? Namaanisha ni roho ambazo tumezoea kuziita miungu, lakini ni roho. Sasa hizi roho zipo za aina mbalimbali, na huku sitaki niingie ndani, tutashindwa kufika tunapoenda. Tunapozungumzia roho, zipo roho za miungu za aina mbalimbali. Biblia inatufundisha shetani mwenyewe anajiita miungu, mapepo, hata wachawi ambao ni watu kabisa. Sasa hapa nilichokuwa nataka kuzungumzia, nataka uanze kupata picha ninapozungumzia, uanze kuomba kujitenganisha na miungu mingine, na maanisha ni roho ambazo ziko nje ya Mungu Ibrahimu, Isaka na Yakobo, na ni miungu ambayo ina uwezo wa kukufuatilia wewe kama ni mwanadamu, ukoo, kabila au taifa, inaweza kukufuatilia. Na hili ni roho muhimu ambalo nilitamani sana wote mnisikilize sana kwa makini sana saa hizi. Sikiliza. Tunapoangalia leo hii mateso mengi ambayo wanadamu tunakutana nayo, chanzo chake kinatokana na miungu mingine. Na hiyo miungu mingine mpaka inaanza kumfuatilia mtu ina njia. Ziko njia za aina mbalimbali ambazo hizo roho zinaweza zikawa ndio zinatumia njia ya kumfuatilia mtu. Na tena lazima ujue kabisa kwamba unao uwezo wa kujikuta umefuatiliwa na hizo roho na zikakubana sana. Na zina njia. Njia ya kwanza ambayo kwa haraka haraka, kwa sababu ya muda wangu sitaki niingie sana nizungumze hii habari, lakini nataka nikueleze kitu kwa dakika chache. Moja, watu wengi wanafuatiliwa na miungu mingine au roho zingine zikifuata au andika, Ukifiwa na wazazi, andika hivyo, ukifiwa na wazazi, miungu mingine inaweza leo ikajikuta inamfuatilia mtu. Chanzo chake ni nini? Ni kufiwa na wazazi. Sikiliza, jifunze kwa mtu yoyote ambaye leo hii amemwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi na ana familia, na familia ambayo natamani niizungumzie sana, ambayo inaweza ikajikuta inakufuatilia hiyo roho nyingine kwako na ikakupitishia vitu ambavyo ni vigumu kwenye maisha yako, ni roho za mtu mwenye nafasi. Andika, ni mtu mwenye nafasi kwenye ulimwengu wa roho. Mzazi, nimesema mzazi mwenye nafasi katika maisha yake. Moja, kama ni mzazi anaitwa baba, anaitwa mama. Fahamu wale watu wanapoletwa duniani wana nafasi, wana nafasi kubwa ya kupitisha katika maisha ya hao watu. Miungu mingine ikapita na kuwabana hawa watu, ikiwa miungu ile ilibebwa na wale wazazi ambao wana nafasi. Ngoja nirudie tena, iko hivi: wewe leo hii ni mtoto na una wazazi, baba na mama. Wale baba na mama wana nafasi. Ile nafasi ndio nafasi ambayo inaweza ikapitisha roho zingine. Hapa mimi nataka nizungumzie roho za miungu mingine kwa kupitia hao wazazi, na hizo roho zikaanza kuwafuatilia hawa watu na kabisa zikawaunganisha nao, na kabisa unaweza ukakuta zikawa ni sehemu ya tabia, mwenendo wanazozipata au walizozipata kutokana na nafasi ile iliyotokana na wale wazazi waliotangulia kuondoka. Andika hivyo hivyo. Hapo nataka nizungumzie hasa kwa wale wazazi waliofiwa. Sizungumzii katika hili, sizungumzii kwa wale walio hai. Nazungumzia wale waliokufa, walioondoka. Sina maana wale wazazi ambao wako hai hawawezi pitisha zile roho, wanaweza. Sasa mimi kwa sababu ya kile ninachotaka tukaombe, nataka tuzungumzie kwa wazazi waliokufa, waliotangulia, baba au mama. Wale wanao uwezo kama roho zao ni roho ambazo ndani yake zimebeba roho ambazo si njema, si sawa, si zilizo sahihi. Akifa baba, akifa mama yako, nikueleze, ile nafasi ya ile roho iliyopo inaweza kuachilia roho na ile roho ikawafuatilia hawa wazazi. Namaanisha hivi, baba yako ana nafasi, anaitwa baba au mama. Ile ni nafasi katika ulimwengu wa roho, inaweza pitisha mambo ya Mungu na mambo ya shetani, ya miungu kabisa. Na pia lazima mjue watu wanaokuwa hatari sana kufuatiliwa na roho zile, si kila mtoto aliyopo kwenye hiyo familia, ni wale wenye nafasi. Nikisema wenye nafasi, inamaanisha si kila mtoto anayezaliwa kwa baba yake ana nafasi inayofanana na mwingine. Inua kichwa. Si kila mtu aliyezaliwa na baba yake au na mama yake nafasi yake inafanana na wengine. Hapa nazungumzia Wapo wazazi ambao wana nafasi kubwa kuliko mwingine katika uzao wao au katika familia yao. Na kila mtu unaweza kuta unajua kabisa kwamba katika hii familia huyu ana nafasi kuliko mwingine. Haijalishi ana hela, haijalishi hana fedha, haijalishi ana cheo, haijalishi hana cheo, lakini ninazungumzia kuna mtu anakuwa na nafasi. Mtu anaye mtengenezea urithi mbaya kwenye ulimwengu wa roho anatafuta mzazi mwenye nafasi, ili anapokufa huyu mzazi, ile roho arithi huyo. Haijalishi huyu mtoto ni wa mwisho au ni wa kwanza, watakachoangalia ni nafasi katika ulimwengu wa roho. Sasa nafasi ya kwanza ambayo ukiwa na wazazi waliokufa, wa kike wa kiume, roho ambazo leo hii wale wazazi walizibeba, kuna vitu wataziachilia. Niwaambie, kama ni njema au mbaya, lazima hiyo ni lazima. Mwambie wenzako ni lazima, mpaka huyu baba ajifunze yeye binafsi ya kupata elimu kama hii kwamba wazazi wangu wa kike wa kiume waliishi au wameishi na wakiondoka wanarithi kitu gani? Kibiblia, baba anapoondoka ndio anaachilia mbaya kulikoni akiwa mzima. Hamjaelewa, hamjasoma Biblia. Yesu kilichosababisha mpaka aachilie nguvu kubwa si kufa. Yesu kabla hajafa, mimi naambia mpaka alishawaambia lazima niondoke. Kwa nini? Kwa sababu akifa Yesu anapokuja anaachilia nguvu kubwa kwenye ulimwengu wa roho kuliko ni mtu anaishi. Na ndio maana Biblia inasema hata agano au urithi mtu halipewi na halina nguvu kama mzazi yuko hai. Akifa yule mzazi ndio tunajua huyu ndio anarithisha. Bwana Yesu asifiwe. Sioni Bwana Yesu asifiwe. Sioni Bwana Yesu asifiwe. Nani amenielewa hapo? Umenielewa mpaka hapo? Kwa hiyo mzazi anapokufa, kama anaachilia roho, zinakuwa hatari sana, zina nguvu sana, na lazima tufundishane, kwa sababu hatujui sisi tuna wazazi. Unaweza ukakuta una baba, unajua mambo yake, wengine huyajui, ni siri. Pointi yangu tu, jifunze. Ukigundua una wazazi wako wameondoka duniani na una nafasi, jifunze kufanya maombi mara kwa mara ya kukataa kujiunganisha na miungu yoyote iliyobebwa na kiongozi au mzazi wako. Hayo ni maombi inatakiwa uanze kuyafanya. Na mtu wa kwanza ambaye anakuwa hatarini zaidi ni mtoto wa kwanza. Andika, mtoto wa kwanza, mtoto wa kwanza. Yule mtoto wa kwanza awe wa kike au wa kiume, yeye ana nafasi. Ana nafasi kwa sababu ndio limbuko, na mara nyingi ndiye anayepitisha vitu vya ukoo, tunaita nasaba na tabia. Mzaliwa wa kwanza awe wa kike wa kiume. Yule mzaliwa wa kwanza au wa kike au wa kiume, inapotokea baba yake yupo hai, kiukweli ndiye anayetakiwa amwandae huyu mtoto siku anapokuja kuondoka. Huyu ambaye leo hii ni mtoto wa kwanza ndiye arithi. Inua kichwa. Baba yako kiukweli na mama yako Wewe ndio unatakiwa uanze kuwatengenezea mifumo ya hawa watoto ili waje kurithi vile vilivyobebwa na huyu mama. Anapokufa ndio anakuwa na nguvu zaidi ya kurithisha chote alichokuwa anamwandalia huyu ili aje apokee. Sasa ndio anapokea kile ambacho ndio alikibeba. Awe alibeba, sikilizani point yangu. Kama alibeba huyu mali, anapokufa yeye ndiye anakuja kumrithisha huyu mali. Na hata kiukweli mzazi yote mwenye akili inapaswa amwandae mtoto wake, kumwambia mtoto wake hata njia za mali alizipatia wapi na njia za kupata hizo fedha zimetoka wapi. Na ndio maana Wakristo wengi hawajui. Ukizaliwa na mzazi ambaye fikiria amepata mali na alipata mali kutokana na nguvu za giza, au kwa lugha nzuri miungu mingine, alafu inamwandalia huyu mtoto wake ili siku moja akifa huyu baba anamrithisha mali. Wewe unafikiri anamrithisha tu fedha tu? Amrithishi fedha tu, anarithisha mpaka miungu iliyobeba. Na sisi tukiwa kanisani hatujui haya. Na ndio maana natamani, nimesema muda wetu ni mdogo sana kwa sababu tuna maombi marefu. Nitaka nikujengee tu dakika chache unielewe ninataka tuombee nini. Wewe ndio mtoto wa kwanza. Baba yako alipata pesa kutoka wapi? Ni miungu ipi iliyokuwa imebeba kwa huyo baba na ndio ilitengeneza mfumo wa kumtengenezea huyo baba mali? Ngoja niwape mfano. Baba anajenga nyumba, ana mashamba. Alipataje zile miungu? Alipataje zile mali za mashamba, hizo nyumba akakurithisha? Kisheria kabisa. Ngoja niwape mfano. Ukikutana leo na hawa ndugu zangu waheshimiwa hawa, leo hii mtaenda mahakamani, wataweka sijui namna ya mifumo ya kumfanya huyu arithi, na wanasaini kabisa T T T. Kwenye picha ya huku duniani tunapotia saini kwamba huyu ndo mzaliwa wa kwanza alifariki, mali alimwachia fulani, alimwachia fulani, tunasoma. Alafu anayekuja kutia saini ni mimi, na saini T kumpa. Kwenye ulimwengu unaoonekana tunaiona karatasi kwamba mrithisha wa hiyo mali, mashamba, gari mbili na fedha za benki, kitabu ni fulani bini fulani. Mahakamani wanakusainisha, na kwenye ulimwengu wa roho wanakusainisha. Mwambie wenzako, unaelewa? Ukisaini vile hivi, pata picha kwenye ulimwengu wa roho. Na wenyewe mapepo yanasema shamba za kule Tukuyu, baba aliua watu wawili akalisi shamba. Kwa hiyo na mimi napokea na zile roho. Huwezi lishishwa mali hivi hivi tu, alafu kwenye ulimwengu wa roho walikutengeneza wenyewe kukupa hela, alafu eti wewe unakuja kurithi wewe peke yako. Haiko hivyo kwenye Biblia, ndio hii akili. Na ndio maana tuna matatizo, tunakutana na matatizo mengi, hatujui chanzo. Kumbe ni mdingi huyu na yule mama yule. Wao uko kanisani kwenye maombi, mapepo anasema mwache aende, sisi tunakaa nje. Huko ndani kuna moto. Mtaimba haleluya, toka kwa jina la Yesu. Ukitoka tu pale wanasema tuko wote bwana, tuko wote. Mwambie wenzako sio wewe. Alafu mbaya zaidi ni pale sasa ulipokuwa unakufa walikukabidhi na miungu miungu. Wanasema wengine, wanasema unajua ulipendwa sana. Ndio hiyo nafasi ya kupendwa. Ulipendwa sana na bibi yako. Bibi alikupenda na bibi yako alikukabidhi kitenge hiki, usimpe mtu. Hivyo wewe bibi Usimpe mtu. Hivi kuna nini? Na kinahama. Unashangaa nyumba hii ilipokufa iliwairisi hivi, naye anakwambia hiki niliwahi kipewa alipokufa bibi yangu, alinipa na mimi hiki. Alafu na wewe, alafu nikwambie, labda niwape leo akili, kama umeokoka unampenda Yesu, alafu wanataka kukuchomeka kule, hawaji kwa maneno mazito sana, wanakuja kwa maneno ya kama ya Biblia kabisa. Sijui kama mnanielewa na waacha. Swani, mnanielewa? Mwisho wa siku unajikuta umeambatana na hiyo miungu, hujui, ila inakufuatilia. Na ni siri kubwa ambayo imefichika kanisani. Na ndio maana unakuja kukuta huyu mtu ana vita nyingi. Yaani niwaambie ukweli, wafuatilie watu waliokuwa wamezaliwa leo na baba na mama waliokufa. Hata kama alikuwa anasali, usijidanganye tu kwa sababu baba alikuwa anasali sana, anashinda kanisani. Wewe unajua alibeba nini? Alafu nikwambie kweli, yule mzee kabla hajafa hajawahi kutana na elimu kama tunaojifunza leo, kwamba wewe kabla hujaokoka, hujawa Bwana na Mwokozi, uliwahi fanya maombi ya kuikataa miungu ya miungu mingine ili wewe isipite kwako. Wewe ulipokuwa unaokoka, nyenyewe ikasema hamna shida, wewe endelea na huyo Yesu wako, sisi tunakusubiri. Akifa akija tu kuchukua fulani, sisi tutamfuata, kwa sababu sisi tunajua wewe ndio kiti cha hiyo familia. Alafu na wewe unaokoka, hujawahi fanya maombi ya design. Shetani huyo hapo. Na ndio maana fuatilieni familia nyingi, mzazi akifa, hii familia wengi, sio wote, wengi wanakuwa na tabia za ajabu kabisa. Wanakuwa na ajabu za ajabu sana. Wanakwama maeneo mengi sana. Wanakuwa sehemu nyingi sana. Kwa hiyo nikwambie, mzazi yoyote anapokufa lazima aachie kiti. Andika, mzazi yoyote ambaye ni mtawala, akifa mzazi lazima akuachilie kiti. Sasa shida iko kwenye kiti, nani amekaa? Kwa sababu akifa baba unatoka kwenye kile kiti. Si mnasomaga kile kitabu cha Ufunuo Yohana sura 2 mstari wa 12 mpaka 16, inasema, na kwa malaika wa kanisa lililoko Pergamo andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye na huo upanga mkali wenye makali kuwili, na pajua ukaapo ndipo penye kiti cha enzi cha Shetani. Nawe walishika sana jina langu, wala hukuikana imani yangu, na hata katika siku za Antipa shahidi wangu mwaminifu wangu, aliyeuawa kati yenu hapo akaapo Shetani. Lakini ninao maneno machache juu yako, kwa kuwa unao huko watu washikao mafundisho ya Balaamu. Inatosha hapa. Pointi yangu nilitaka. Na kwa malaika wa kanisa lililoko Pergamo andika, haya ndiyo anenao yeye aliye na huo upanga mkali wenye makali kuwili, na pajua ukaapo ndipo penye kiti cha enzi cha Shetani. Enzi mnaishajua ni mamlaka. Twendeni muone haraka haraka. Huyu anayetajwa hapo, mkimsoma vizuri, huyu hakuwa mtu mbaya, ni mtu anayemwamini Yesu. Anasema napajua ukaapo, umelishika jina langu na mambo mengine mbalimbali, lakini shida iko wapi? Yeye ameamini, lakini kuna enzi fulani ambayo alikuwa nayo, na hiyo enzi iliachia kiti. Huyu mtu akaja, maana yake yule aliondoka, akaja yeye kukaa kwenye hicho kiti. Nanielewa? Ngoja nirudie tena. Sikiliza hii mstari vizuri. Na kwa malaika wa kanisa lililoko Pergamo andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye na huo upanga mkali wenye makali kuwili, Napajua ukaapo ndipo penye kiti cha enzi cha Shetani, nawe walishika sana jina langu. Huyu jamaa sio kama hajashika jina la Yesu, huyu jamaa ameshika jina la Yesu, anampenda Yesu, kaokoka huyu. Kuna shida mahali Yesu anaona. Anaona wapi? Anaona kuna enzi fulani ya mtu yule aliachilia kiti. Yule mwenye hiyo enzi aliachilia kiti. Alipoachilia kile kiti, kile kiti ndio kinapeleka tabia. Huyu mtu alikuwa anamwamini Yesu, anampenda Yesu. Alafu Yesu anasema, cheki ulipoketi. Angalia, kuna enzi imeachiliwa na shetani. Kwa lugha nzuri, kuna mamlaka ya kifalme, mamlaka ya utawala. Anaweza ni nani? Anaweza kuwa ni baba yako mzazi au mama yako. Amekufa. Alipokufa, wewe unaamini, anakuja kukaa kwenye kiti. Kwa lugha nzuri, unakuwa mmiliki wa ukoo wa familia ya kwako. Hicho kiti ndio kitatengeneza miungu itakayokuwa inakufuatilia kwa mujibu wa hii mistari. Sasa turudi pointi yangu. Nimesema hili somo ni refu na muda wangu ni mdogo. Nataka nikuulize swali haraka haraka. Hivi umewahi fikiri umezaliwa kwenye familia gani? Baba yako alikufa au yuko hai na mama yako? Twendeni polepole. Wangapi hapa waliwahi fiwa na wazazi? Au ni baba au mama? Mkono juu. Alikufa nani? Baba au mama? Alikufa. Alafu hebu twende kwenye nafasi, wewe ni wa kwanza. Chukulia wa kike au wa kiume, wewe ndio wa kwanza. Umewahi fikiri kile kiti alichoondoka baba yako kina enzi ya nani? Wewe mimi sina shida. Wewe Yesu umeshika jina lake kabisa, umelishika. Anasema mimi najua ulikotoka. Ulikotoka wapi? Kwenye nyumba ya baba yako. Ndio maana nyingine. Hili somo lina ufunuo mpana. Unaweza kukuta ni kanisani, unaweza kukuta ni wapi. Lakini mimi nataka nikupe kwa ufunuo huu kwamba Yesu anaposema napajua ulipoketi kwenye enzi, enzi ya nani? Unaweza kukuta ni baba yako au ni mama yako. Alafu kwenye hiyo enzi wewe umeketi, umewahi fanya maombi kama hii ambayo nasema tuanze kujifunza leo taratibu, na tukienda nyumbani tuanzeke kuomba maombi ya namna hiyo. Kuna wakati unajua mimi ndio mzaliwa wa kwanza, mimi natokea kwenye hii familia, huyu mdingi simjui, usimwamini kwa sababu ni baba. Sasa baba alikuwa ananena kwa lugha. Wapendwa, si unanielewa? Mimi sijasema baba yako mbaya, msije mkasema huyu baba yake mbaya. Mimi sijakutuma hivyo, ila nakupa akili. Mwambie wenzako akili. So nasema akili. Anayejua moyo wa mtu ni yeye na Mungu. Uongo kweli? Sioni uongo kweli? Sioni uongo kweli? Wewe hujui moyo wangu. Lazima nikitaka kujua moyo wako, lazima niende kwa Roho Mtakatifu. Nikamwambia Roho Mtakatifu nijue moyo wa huyu, afu Roho Mtakatifu siku hiyo aone kwamba huyu anaweza kustahimili kuonyeshwa mioyo ya watu, kwa sababu usifikiri ni kitu rahisi Mungu kumuonyesha kila mtu moyo wake ulivyo. Inua kichwa, Mungu ana akili sana. Mimi kama kuna somo nimejifunza, Wakristo wengi wanawahisi watu kwa uongo. Moja ya dhambi ambayo kila siku mimi huwa natubu, nisamehe, ni macho yangu kuona na matendo ya mtu kufanya, alafu nikafikiri moyo wake uko hivyo. Tokea nimeanza kujifunza funza Biblia, nikwambie ukweli, ukimuona mtu ni rahisi kumhukumu kwa kutumia. Watu wengi wanaishi kwa kutumia tunaita hisia. Hisia ya mwanadamu tokea ilivyoharibika pale bustanini Eden ni za uongo. Na waambieni ukweli, katika 100 2 au 3 ndo za kweli. Hizi zingine 97 hizi za uongo. Kama nafikiri nakutania, wewe fuatilia watu wengi ndio wanasema, "Hey, nilikuwa sijui." Unajua kwa nini ulikuwa hujui? Si ulihisi yuko hivyo wakati hayuko hivyo. Ndio maana unasema hata nani amesema hivi, sikutegemea. Hey, ulikuwa mjui. Ngoja nizungumze. Kuna watu wanatembea hivi, utasema hawa wa mbinguni, lakini yule mtu anaonekana tu, vipi mambo, huyu muone. Nenda kachunguze baada ya siku 5. Mimi ni mtumishi, nimekutana na watu wengi, lakini kuna watu mpaka unaanza kuwaza mtu wa namna hii. Ni kuna mtu nilikutana naye alishakufa. Kwa kuwa alikufa ndio maana anasema, kwa sababu akili yako itaanza kuhisi ni nani. Hata ukimjua hakusaidii, alikufa. Nilikutana na mtu mmoja, yule mtu tunashinda wote, nampa kazi. Siku moja nikamuona, simuonioni siku hizi, maana simu haondeshi message siku mbili. Ukikutana naye anakwambia, yaani ukishakutana na mtu anafanya hivi, yani maana yake alafu nikagundua tu hapa mimi na yeye hatuko. Lakini mimi niligundua hapa pana kitu, nikamtafuta. Alafu Mungu alinipa akili. Alinipa bonge ya njia. Nikagundua akaingia. Na akaingia kweli. Nikamuita, akaja nyumbani kwangu. Tumekaa na mke wangu. Tukakaa. Nikamwambia, wewe maisha ulionayo sahihi na Yesu uliye naye sio kweli. Hauko mwaminifu kwa Mungu. Akasema sio hivyo mtumishi, mimi mwaminifu sana. Nikasema sio kweli. Alafu nikamkazia macho, nikanena hapo na kwa lugha ndani kwa ndani, likurubukanda rabako. Nikashangaa ghafla alivyoniangalia hivi, akalia. Ni mwanaume alilia. Nikamwambia niambie umefanyaje? Yule jamaa alinisimulia habari za miaka ambayo siku zote na tunaongea wote ndio kafanya haya mambo ambayo nikikusimulia huwezi amini. Wakati mimi ndio namuona ndio yuko vizuri, kumbe ndio alishaanguka siku nyingi. Ila mimi kweli huwezi kumuona mwanadamu hivi anatembea hivi wa kiroho kweli. Siku hiyo akaniambia, akasema mtumishi, mimi leo nikwambie kweli, mimi nishamwacha Yesu siku nyingi. Nikamuuliza kwa nini? Akaniambia unajua, siku moja niliamua kufanya maamuzi. Anasema nilitafuta wanawake watano nikawapa hela. Na wale wanawake niliwaandaa wote niwatie mimba siku moja ili nizae watoto watano siku moja. Mwambie wenzako unaelewa wewe? Ni kama dhambi sana umeifanya wewe wakati sio wewe. Wewe fikiria, mtu anayefikiria tu kumtamani mwanamke tunatetemeka. Yeye alichukua makahaba watano akawatia mimba siku moja pamoja. Mpendo, siku ile nikajifunza mwanadamu kwa hisia unadanganywa. Ana watoto wamekuwa, ndio siku hiyo ameamua kuniambia sasa kwamba mwaka fulani unao mpaka leo. Anasema mpaka leo niko nao. Mmefikiria? Mmefikiria? Najua kwa nini nataka nikuunganishe kitu. Nyinyi wote mlioko hapa, mlio na nafasi, watoto wa kwanza. Mimi simjui baba yako wala simjui mama yako, ila nakufundisha Biblia ili tuanze. Unajua kuna baadhi ya mambo hatufanyi kwa sababu tunaamini watu. Si tunaamini, lakini nataka tusome kwenye Biblia dakika hizi chache. Fikiria, una mzazi ambaye hujui aliachilia vitu gani ambavyo ndio amekurithisha. Kwa lugha nzuri, unashangaa ile roho ukikaa kwenye kiti Inakusumbua. Inakusumbua. Kwa nini? Aliacha baba. Sasa fikiria, una baba hajaokoka, anapiga bia. Kama baba anaweza kunywa bia, unafikiria hawezi kwenda kwa mganga? Eti nikuulize swali, yaani una baba unakutana naye anapigaga bia moja. Mimi nikiona baba anakunywaga bia, lazima najua anaendaga kwa waganga. Yaani wala usimtetee baba yako. Wewe umeshasikia story kwamba babako ana mtoto nje watatu. Namaanisha hivi, usimwamini. Ulishasikia tu kwamba huku amewahi, nina mtoto sehemu fulani, nina mtoto. Amini kama baba aliweza zini, wewe unafikiri alishindwaje kwenda kuchukua miungu? Na miungu inavyoenda kuchukuliwa, niwafundishe kitu, haitumiki nguvu kubwa kama wengi wanavyofikiri. Ni kitendo cha kukubali kwenda kwa mganga wa kienyeji. Yaani kile kitendo cha baba akatoka akaenda kwa mganga wa kienyeji, alimpa maji, alimpa sijui maji ya kunywa, sijui alimpa nini. Yaani kile kitendo cha kwamba alienda tu kule, lazima yule baba anakujaga na vitu vya ajabu, na siku anakulisisha utashangaa na hivyo, ila ulikuwa hujui. Na ndio maana lazima uanze kufanya maombi. Mimi naita wakati fulani tunasema maombi ya mkaguo. Andika hiyo pointi. Maombi ya mkaguo. Maombi ya mkaguo. Mimi ndio mzaliwa wa kwanza, nimezaliwa kwenye hii familia. Je, kuna roho gani ambayo iko pale? Unisikilize, wewe ndio mrithi. Mrithi lazima uingie kwa bidii zako zote kuibomoa kila urithi mbaya ambao umebebwa miungu. Kataa, mwambie mwenzako kataa. Wote mliozaliwa wa kwanza, kataa. Ni maombi ya wewe binafsi, fanyaga mwenyewe. Tena usishangae ukianza maombi ya namna hiyo utakutana na vita za ajabu sana. Sikutii kama nakutisha, na kueleza ukweli. Utakutana kwenye ulimwengu wa roho na vita za ajabu sana. Ukigundua kuna vita, ujue ndio penyewe pana Mungu hapa. Miungu ilianza kunifuatilia siku nyingi. Unajua kwa nini Wakristo wengi hawashiki hela? Unashikaje mali wakati mguu mmoja huko huku mwingine huko huku? Miungu inakufuatilia, Yesu unamtaka, alafu unaomba hela. Hawakupi hela. Na unajua kwa nini hawakupi hela? Hawakupi hela kwa sababu wanajua wakikupa hela utatulia. Hamjanielewa? Nani amenielewa? Nyinyi wazazi wa baba. Wewe si ndio hujatulia, na shetani hataki utulie sasa, ili akuvute kule. Alafu anakupaje fedha wewe wakati mpaka leo hii mnashindwa nani wa kufanya maamuzi? Tunaenda sawa? Angalia hata maisha yetu tu yale ya tabia na mwenendo. Watu wengi wakisha miliki utawala, kumiliki kutoka kwa baba au kwa mama, wengi inakuwa hivi. Ngoja nimalizie hii twende. Kabla hajafa babako au mamako, ulikuwa na tabia nzuri. Akifa babako au mama yako, mara nyingi roho inayoanza kuwa na kila wakati inakufuatilia, inakufuatilia, inakufuatilia uanguke, uwe na tabia mbaya, na zingine zilifichika ndio zinaanza kutoka. Ukatili, uzinzi. Nikupa mstari huu afu nihamishe hapa tusongee mbele. Hiki kipengele tunaweza tukakaa sana. Biblia inasema hivi, Wafalme wa Kwanza mstari wa 22 51 mpaka 55. Wafalme wa Kwanza. Wafalme wa Kwanza mstari wa 22, mstari wa 51 mpaka mstari wa 52. Wafalme wa Kwanza mlango wa 22, 51 mpaka 52. Anasema Ahazia mwana wa Ahabu alianza kutawala juu ya Israeli huko Samaria. Katika mwaka wa 17 wa Yehoshafati mfalme wa Yuda, akatawala katika miaka miwili juu ya Israeli. Akafanya yaliyo mabaya machoni pa Bwana. Akaenda njia ya babaye na njia ya mamaye na njia ya Yeroboamu mwana wa Nebati aliyowakosesha. Sasa ukisoma Biblia kwa kutulia unakuta Ahazia ana mtoto wake anaitwa Ahabu, ana mtoto wake wa kike ambaye mnakumbuka ni Yezebeli, afu ana babu yake anaitwa Yeroboamu. Angalia alichorithi Ahazia. Biblia inatufundisha tabia mbaya ya Ahazia haikuonekana kabla hajafa. Alipokufa Ahazia, na mnakumbuka Ahabu alipokufa alikuwa amezaliwa na baba ambaye anaitwa Yeremia, Yezebeli. Yezebeli alikuwa mchawi, Biblia inasema. Alipokufa yule na alipokufa babu yake, mabaya yote yakajikuta yameanza kurithishwa kwenye tabia ya Ahazia, mpaka Mungu alimchukia Ahazia. Wasoma Biblia mnafahamu Mungu alimchukia Ahazia kiasi ambacho hata mtu anayetembea jirani na Ahazia Mungu alimchukia. Wasoma Biblia wanafahamu aliyekuwa anashinda naye alikuwa ni Yehoshafati. Yehoshafati alikuwa rafiki yake. Biblia inasema Mungu aliamua kuharibu mali zote za Yehoshafati. Alafu baadaye Mungu akasema huyu anisikiwi, mtume nabii, nenda kamwambie Yehoshafati kwamba mimi nimemchukia huyu ni kwa sababu ameazia, rafiki yake ni Ahazia, wamekuwa pamoja, mimi ndio maana simpendi huyu. Kamuulize swali, huyu mtu ni lini alianza kuwa na kutambulishwa mwenendo wake mbaya? Alipokufa baba yake akarithi pale pale, huyu akawa na tabia mbaya. Swali langu, baba yako yuko hai na babu yako yuko hai? Mimi nitawaambia ukweli, watu wengi hawa tunasema wenye nafasi, hata kwenye wakiwa wanaugua wanakuwaga na magonjwa ya ajabu ajabu sana. Unasikia mtu anaumwa nini, anasema yuko anatetemeka, lazima ujue tu huku. Tunaanza umeyapata wapi haya? Umetoa wapi? Niwachekeshe. Siku moja nina ndugu yangu mmoja, yeye alizaliwa kwenye familia ambayo ya babu yake, baba yake mzazi. Babake alikuwa na wake wengi sana kwenye hii familia, lakini kila mtu alikuwa anajua yule baba ni mganga mganga, au kwa lugha nzuri mchawi mchawi. Na mtu aliyekuwa ndio ameambatana hivi yeye na huyo mtoto wake alikuwa ndio huyo kijana. Mimi nilikuwa nafahamiana, sio kama sifahamiana, nafahamiana. Na yupo hai mpaka leo. Shinda shinda, kubeba beba madawa, sijui leo unakuta hivi leo hivi anayekufundisha kwamba hii mapera ukichukua haya ukitwanga ni dawa, nani alikwambia? Wengine hawajaelewa. Unakutana na mtu kila mti ukiwa sasa unafahamu hii ni dawa ya tumbo. Sasa hivi huyu amejulia wapi? Mnafahamu sengwa, unaita Songwa. Juzi kaja jamaa mmoja, mimi pale nyumbani nimepanda tu, alafu ninazo za aina mbili, kuna zingine za chini, zingine za juu. Kweli kabisa Kuniona, nilikuwa naumwa, amekuja kuniona pale. Ghafla akasema, kumbe nani alikuwa anakula na pale nyumbani kwangu na mwanangu hivi. Akamwambia, hizi zipo. Mimi nikamwambia, wewe unafikiri hizi kidogo, mimi nina mti. Twende nikakuonyesha. Nimetoka naye, anaanza kuniambia, unaona hii? Hii ni nani bwana? Ni dawa hii. Ni dawa. Anasema, alafu kumbe unayo na songwa za chini. Akachukua chupa akasema, unafahamu hii nayo ni dawa. Nikamuuliza, wewe umejuaje? Hii songwa mimi nimenunua ni nani? Nimenunua ni kama sehemu ya ni tunda. Wewe unaniambia dawa. Wewe nani amekueleza? Amekula. Mpaka ananiambia ningekuwa naweza. Anaanza kuniambia, anasema hii ni kiboko ya malaria, kiboko ya nini? Kanitajia nyingi nyingi. Nikamuuliza swali. Nikasema, ina maana hata hivi tumbo nilivyoumwa juzi nikila hizi songwa napona? Natamani nijifunze kwa huyu mwanasayansi. Lakini baadaye nikajiuliza maswali sana. Huyu anajua nani amemwambia? Mimi ukija kwangu unaniambia, ukichukua Panado ukanywa na sijui dawa fulani na nini hospitali, najua huyu anaendaga hospitali. Sasa leo unaanza kuniletea mizizi na nini, lazima kuna eneo ulikotoka. Nani amenielewa hiyo point? Umenielewa mpaka hapo eti? Sioni umenielewa mpaka hapo? Nafikiri umenielewa. Wote mlioko hapa ambao mnatoka wazaliwa kwanza na wale wazazi wamekufa, lazima tukaombe leo. Sawa? La pili, jifunze katika maombi haya, jifunze kuunganisha na sadaka. Jifunze kuunganisha maombi ya design hiyo na sadaka. Tunaenda sawa? Unapoenda kufanya maombi ya design hiyo, unataka kutolewa hapo, unaenda na Mungu, unamwambia Mungu aunganishe maombi hayo na kitu tunaita sadaka. Jifunze kutoa. Na bahati mbaya ningewaandaa mapema, ningesema leo mtafanya maombi ya namna hiyo, ila msingenielewa. Kwa nini? Kwa sababu sadaka ni sehemu mojawapo inayokusaidia katika mfumo wa maombi yako. Sadaka inapeleka moyo wa mtu. Hakuna sadaka bora kuliko ni sadaka ya damu ya Yesu Kristo. Lakini tunapotoa hatutoi kama tunanunua au kuizidi ile ya damu ya Yesu. No, no, no. Ni sehemu ya moyo wako kuunganisha kwamba kuna mahitaji unahitaji katika ulimwengu wa roho, katika nchi. Na Mungu anavyotazama na wewe unamtolea sadaka, anatazama tofauti sana. Nyie kumbuka, Mungu alikumbuka sadaka za Kornelio, akasema maombi yako na sadaka zako zimekuwa ukumbusho. Maanake ili maombi yako yakumbushwe sana, kwa mujibu wa hii mistari, maombi ya design hii, ukisukumwa, jifunze kuombea. Bwana Yesu asifiwe. Na kama wewe leo hii upo hapa, ni mtoto wako, una watoto, jifunze kuomba mara kwa mara, kumkataa shetani, kumkataza kabisa. Sitaki mimi kama mzazi na nina watoto kupitisha miungu yote kwa watoto wangu. Una nafasi kama mzazi, utakataa. Tunaenda sawa? Sikiliza, ukoo wa kwangu ni mpana, wa kwako ni mpana. Akikaa baba hapa mzazi, kuna mama, kuna kina shangazi, baba mkubwa, baba mdogo. Kama kwenye Biblia nimekuonyesha, aliguswa mpaka Yeroboamu, Aliambiwa kwamba mabaya yamepitia kwa huyu, maana yake ni babu. Kwa hiyo ili Mungu aanze kunipa akili, nafanyaje mimi? Tatumia jina la Yesu. La pili, damu ya Yesu. Na tunakulaje damu ya Yesu? Tunaanza kula damu ya Yesu Kristo kwa njia nyingi, maombi, wakati tutakula chakula cha Bwana. Kwa maana hiyo tunapoenda leo kuomba maombi ya design hiyo, ndio maana tutatumia chakula cha Bwana. Ile miungu ile isikufuatilie. Sasa si tu miungu kukutengenezea tabia mbalimbali, mojawapo ni mauti. Yule aliye mzaliwa wa kwanza kwenye familia, kwenye nyumba ya siku ile Misri, aliyekuwa na lengo, aliyekuwa mtu mwenye nafasi. Sikiza, mtu mwenye nafasi ndiye alikuwa anatafuta kuuawa wa kwanza wa kiume. Na ndio maana nawaambia nyinyi mlioko hapa ambao ni watoto wa kwanza, ili kuanza kujifunza mbinu mbalimbali za kutulinda wazaliwa wa kwanza wenye nafasi tusiuawe, ni damu. Damu ya Yesu Kristo ilitengenezwa kuwalinda wenye nafasi wazaliwa wa kwanza ili walindwe. Sasa kama Mungu alimlinda mtoto wa kiume mwenye nafasi, na ukisikia Biblia inasema mzaliwa wa kwanza, maana yake ndio mtawala. Kama ulikuwa una akili, ndio mwenye nafasi na ndiye atakayeenda kurithi. Mmejiuliza swali, kwa nini Mungu alimlinda huyu? Alikuwa kwa nini? Kwa nini awalinde hao? Kasoma Biblia. Miungu yote wa Misri, sikilizeni, miungu yote wa Misri wazaliwa kwanza waliuawa. Uongo kweli? Siwaoni uongo kweli? Mnajua kwa nini Mungu alisema kule wafe wote wazaliwa kwanza? Mnajua ambao ndio wenye nafasi. Mnafahamu sababu? Kasomeni Kutoka sura ile ya 12. Utagundua hivi, Mungu alisema hivi. Alisema mimi nataka kuwatoa wana wa Israeli waende Misri. Lakini huyu mtawala anayeitwa Farao anazuia wasiende. Ngoja niwapige. Mungu alianza mapigo la 10. Alisema neno la ajabu sana. Akasema, Musa, kuanzia kesho mtatoka, kwa sababu ni leo mtakula chakula maalum ambacho ni damu pamoja na huo mwili mtaula, na mtakapokula leo hii nitashuka Misri ili nipate kuihukumu miungu yote ya Misri. Hebu sema miungu. Sema miungu. Kilichokuwa kinawazuia wana wa Israeli wasiende kule ilikuwa miungu ndio iliyobana. Mungu ameamua kuiangamiza miungu yote. Sasa twendeni muone Mungu anavyohukumu miungu, anampiga nani? Wazaliwa wa kwanza, kwa lugha nzuri, wenye nafasi. Hamjanielewa. Kwa nini? Kwa sababu wazaliwa wa kwanza ndio waliokuwa wamebeba roho za miungu mingine. Na Mungu alipowatandika wale walikufa. Miungu yote Misri haina kitu. Nikuulize swali, wewe si ni mzaliwa wa kwanza? Nakufundisha kitu, wewe ni mzaliwa wa kwanza wa kiume wa kike? Yaani kwa lugha nzuri nakueleza wewe ndio una nafasi kwenye hiyo familia, uwe wa kike wa kiume una nafasi. Sikiliza na kueleza, jifunze kula ile damu, kwa sababu unaweza juu hujui, kuna tumiungu miungu tunazuia hata watu. Wewe hujui, unasema tu Bwana asifiwe. Mungu anasema huyu ana tumiungu tu baba yake mdogo, baba yake mzazi na babu yake, tunazuia zuia hapa. Kwa hiyo nikija kupiga nitapiga mpaka hapa. Kwa hiyo nafanyaje? Kimbilia kwenye damu ya Yesu Kristo, itakusaidia kukulinda wewe, kwa sababu Mungu aliamua wazaliwa wa kwanza wale wa Misri wa kwanza wasife. Ili wasife watengenezewe ulinzi. Kivipi? Tafuteni damu na mwili. Maana yake nini? Ukianza kufanya vile utakuwa umeshaihukumu hata miungu fulani ambayo uliibeba wewe. Asikia na wafahamu. Kuna tumiungu ambazo watu wengi hawajui. Inua kichwa nikwambie. Ukitaka ujue leo hii una miungu mingine, simple. Twende kwenye chakula cha Bwana. Alafu utajua Yuda alipokula chakula saa ile ile ndio tukajua miungu yuko hapa. Ndio akaenda kwenda kumhukumu nani? Yesu. Baada ya kula nini? Chakula cha Bwana. Sasa leo tukale chakula cha Bwana kwa akili. Kivipi? Twende mbele za Mungu wote tukiwa ni wazaliwa kwanza, ambao leo hii tumezaliwa kwenye familia zetu kutoka kwenye familia za baba. Tunapokunywa ile damu, hatunywi tu damu kutuokolewa tu. Ikamruhusu Mungu kutulinda dhidi ya miungu mingine ambayo yamkini tuko nayo. Wapendwa, si mnanielewa? Ambayo inaweza kuta uliipokea mahali. Sasa ili Mungu asikuue wewe, mruhusu akila chakula, akinywa damu, auwe miungu mingine ila wewe upone. Kasomeni Biblia mtaelewa. Hata siku ile kwenye kitabu cha Ufunuo sura 5, Mungu anapomwambia wewe ulipoketi, najua umeshika jina langu, lakini una kiti hapo cha shetani. Alafu unajua pale chini Mungu anamwambia, anasema tubu. Anasema tubu, usipotubu nitakuja kufanya vita nao. Unajua maana yake ni nyinyi wote mnaonisikiliza, mliozaliwa wa baba zenu na mama zenu wa kwanza, huenda kuna miungu huko ndani. Usipojifunza elimu za kwamba Baba, katika jina la Yesu napiga miungu yote, Mungu anasema na wewe umo, kwa sababu wewe umerithi. Kwa hiyo ninavyoenda kupiga huko lazima utubu wewe. Ukitubu wewe ndio inamsaidia Mungu, wewe upigwi, anapiga miungu. Haleluya, haleluya. Tutakula leo chakula kwa mtindo huo. Hamjaelewa? Sikiliza, tunaitafuta damu ya Yesu leo na mwili na jina la Yesu ili kumfanya sisi tuliozaliwa wa kwanza tuliomo humu ndani, sijui tuko wangapi. Mimi niliwaita wana husonemu na kitu Mungu ameniambia tukaombe maalum. Msifikiri mimi Mungu ananipa hivi hivi tu, ananipa kwa malengo. Na leo ndo maana nilisema njooni, kwa sababu wengine ni wa kwanza nyinyi hamkuwepo kwenye haya maombi na hamjaja, umekosa kitu cha kukusaidia. Mnanielewa? Tumeenda sawa? Nataka tukaanze kuomba. Cha kwanza, kila aliye na mzao anajua umuhimu wa kike, wa kiume. Unajua ni mzao wako wa kwanza. Simama kwa miguu yako. Unajua una mtoto wako muhimu, ana nafasi. Baba yako yuko hai, alikufa. Ili tuombe hapa, Mungu atuondolee na miungu ya wazazi wale. Sogea hapa mbele. Praise, naomba praise. Umeshakimbia wanangu? Mpo eh? Nataka kinanda hapo. Praise, tufanye maombi. Unajua una baba yako alikufa, yuko hai, lakini kutokana na somo umeona umuhimu wa namna mzaliwa anavyoweza kutengeneza tabia kutokana na miungu mingine na mambo mbalimbali. Nimejaribu kueleza, utakuta ile miungu inatengeneza mambo mengi sana. Wazaliwa wa kwanza inatafuta kuwaua, ile miungu ile. Kuna mwingine unaweza kukuta tunayo hata saizi. Inua mkono Unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana,
Nanili anaweza angechukua ile nyingine. Betri iko wapi? Betri kule kule.
unaweza, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana. Imba wewe, wewe,
Ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Yesu wewe, wewe Baba ni Mungu unaweza. Unaweza Yesu, unaweza, tunakuamini Baba, unaweza, hakuna jambo gumu kwako. Unaweza, unaweza, unaweza kila jambo. Wewe, hata wakati huu unasikia Baba, umeshikilia majibu yetu, tunakuamini Yesu. Kweli wewe unaweza Yesu, tumekuona katika mengi Bwana.
Inua mkono wako wa kulia juu, patisha hii sala na takuachia nafasi ya kuomba. Tuanze na toba kwanza. Sema, ee Bwana Yesu, inua mkono wako leo, naomba unirehemu katika jina la Yesu. Nimekukaribia e Bwana, naomba e Bwana unisikie leo. Nimekuja kwako na kushukuru Yesu kwa sababu Bwana umenipa nafasi ya kuyasikiliza na kuyaelewa maneno yako ulionipa leo. Asante Yesu, kutoka kwenye uzao ametokea ambao wapo baba zangu na mama zangu. Yesu nakushukuru. Umeona e Bwana, nilipozaliwa ni mambo gani ambayo Bwana yamebebwa na wazazi wangu, mama yangu na baba yangu. Asante Yesu kwa sababu uliruhusu wewe, hakuna aliyepanga kuzaliwa katika wazazi hao. Uliruhusu nizaliwe katika nyumba hii iliyokuwa na baba huyu na mama huyu. Nakushukuru Bwana, nakuja kwako, naomba leo unisamehe kama mzazi wa nafasi katika familia hii ambayo Bwana ulinipa mambo mbalimbali yaliyobebwa na mababa zangu na mamama zangu na mabibi zangu, ambao Bwana wameenda kuachilia aina ya tabia mbalimbali ambazo Bwana zile za urithi ambazo Bwana nimezirithi, ambazo Bwana hazipendani na wewe. Naomba leo nisamehe nilipopokea Mwenendo huo, nisamehe, nisamehe, nimekosa mbele zako. Damu yako iondoe kila aina ya makosa na dhambi na maovu na hati na kila aina ya kitu cha kufuatilia ambacho Bwana katika ulimwengu wa roho kimeachiliwa kiende na mimi kwa sababu ya mabaya hayo. Leo naomba Yesu, kwa jina la Yesu, damu yako ya msalabani ambayo hiyo yenye nguvu ikaondoe chochote ambacho kilikuwa kunifuatilia, kilicho niunganisha na miungu mingine. Kwa jina la Yesu na kiamuru leo kiniachie kwa baba yangu, kwa mama yangu, kwa ndugu zangu, kila aina ya tabia hizo nakemea, toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Haya, endelea kukemea, endelea kukemea. Ukitaka kupiga magoti unaweza piga, ukitaka kunena kwa nena, nena, kemea, kemea mpendwa, kemea. Wewe kemea. Mimi sijui baba yako ametoka wapi, alikuwa mwaminifu kivipi. Wewe kemea waliokufa, walioko hai. Baba, katika jina la Yesu Kristo, leo nasimama kinyume na miungu yote ambayo Bwana inatufuatilia, inanifuatilia kwa sababu ya mababa ambao Bwana wamepewa nafasi ya kubeba roho za aina mbalimbali ambazo Bwana kama mrithi na hizo mali zilizo mbaya zikawa zinanifuata. Katika jina la Yesu, leo ninakwenda kinyume na miungu hiyo, ninaikemea kwa jina la Yesu. Toka, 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 toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Chochote kile kilichobebwa ambacho Bwana kiliambatanisha na maisha yangu, na maisha yangu, kwa jina la Yesu nakikemea kilicho kibaya, toka kwa jina la Yesu. Chochote kilichobeba tabia, kila aina ya fujo, matatizo ambayo Bwana yamebebwa ili kusababisha shida kwenye nyumba ya baba yangu, kwenye nyumba ulionipa kama mtu wa nafasi kusimamia katika hiyo familia, leo nakemea fujo zote za shetani zilizokuwa zimebebwa na hiyo roho kwa jina la Yesu. Kemea, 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 kemea. Weka damu ya Yesu Kristo. Kemea, kemea, kemea kila roho iliyobebwa iliyo mbaya kwenye nyumba yako, ambayo hiyo roho inawasababisha hata nyinyi mgombane. Kemea ni roho hiyo, kemea, kemea miungu yoyote iliyokuwa imebebwa, e Bwana, ya kutengeneza magomvi katika hii familia, kwa jina la Yesu Kristo. Leo tunaenda kinyume na hiyo miroho na kila roho za magomvi katika nyumba za baba zetu, kila uchawi uliobebwa katika nyumba za baba zetu, kila mapepo, kila urithi, kila chochote cha kulishwa, kiwe ndotoni, kiwe kulishwa, e Bwana, La Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu, tunakwenda kinyume na nguvu zote za giza ambazo zilibebwa, zilizowarithisha katika maisha yao. Tunakemea kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Tunakwenda kinyume na nguvu hizo za giza.
Katika jina la Yesu Kristo tunaachilia damu ya Yesu Kristo ikapite kwa kila mmoja.
Katika jina la Yesu.
Tunawafungua sasa walipofungwa, walipoonewa na shetani, kila mikataba mbalimbali iliyokuwa imefanyika, iwe hatujui au tunajua, damu ya Yesu Kristo ikapite, ikaachanishe kila mikataba, ikawaachanishe sasa. Damu ya Yesu ikapite kila sadaka zilizotolewa kwa mizimu tunazozijua na tusizozijua, leo tunaachilia damu ya Yesu ikalipe fidia, ikalipe fidia, ikalipe madeni ambayo shetani alikuwa anatudai. Damu ya Yesu ikapite, damu ya Yesu ikapite, ikalipe fidia adui anapotudai na kutufuatilia. Leo tunaachilia damu ya Yesu iliyomwagika pale msalabani, iliyolipa kila deni, iliyolipa kila deni, iliyolipa kila deni, ikapite, ikapite, ikamfungue kila mmoja alipokuwa kwenye vifungo, alipokuwa ameonewa, alipokuwa amesetwa, alipozuiliwa uchumi wake, alipozuiliwa mambo yake. Leo tunaachilia damu ya Yesu Kristo ikaachanishe, ikaachanishe na mababu, na mababu, na mabibi, na mababa, na wakina mama. Damu ya Yesu ikapite. Tunafanyika kuwa wa Yesu, tunafanyika kuwa wa Yesu. Sisi ni wa Yesu Kristo, sisi ni wa Yesu Kristo, wala si wa ukoo wa fulani, bali tumefanyika kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Tunajitoa huko, tunajitoa huko na majina yetu na watoto wetu na vizazi vyetu, tunajitoa huko sasa, tunajitoa huko sasa, tunajitoa huko sasa kwa damu ya Yesu Kristo.
Amen.
Rika mandara bashekete laboshakakakakaka rekesekekekeke.
Katika jina la Yesu naomba
Yesu Kristo, kata kila nira, kata kila kongwa, kata kila kamba katika jina la Yesu. Kila kamba iliyopofungwa leo tunaikata kwa mafuta ya Roho Mtakatifu. Tunakata hizo kamba, tunakata hizo kamba, tunakata hizo nira, tunakata hizo kongwa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo. Kila kamba yoyote ilipokuwa imewafunga, iwe kamba ya mauti, iwe kufa mapema, iwe kuwa maskini, leo tunakata, leo tunakata, leo tunakata kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Iwe kuonewa kazini, iwe kutokuwa na nafasi, iwe kutokuwa juu, leo tunakata hiyo kamba, tunatamka kuwa juu, tunatamka kuwa washindi, tunatamka kuinuliwa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo. Rikokokokosike nderebosikarabakoto.
mkono wako basi katika jina la Yesu.
Asante Bwana, asante Yesu.
Bwana, tumeomba yote haya katika jina la Yesu. Tunaomba yote haya na kuambatanisha yote haya kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu, amen, amen, amen. Sikia, inua mkono wako. Kila roho iliyobebwa na wazazi wako ambayo miungu ile inakuletea magomvi, kutokuelewana katika nyumba yako. Umenielewa? Nikisema nyumba yako, maana wewe unatoka kwenye nyumba, mimi natoka kwa Mwakatwila, wewe sijui unatoka na nani. Hebu tukakatae roho za ugomvi, kutokuelewana. Wewe ndio mkubwa, omba upako wa kusikia. Kemea zile roho zinazosababisha wasiende kukusikiliza. Kumbuka una Yesu, una wadogo zako. Nimesema muda wangu ni mdogo, lakini utanielewa. Kwa kuwa una Yesu, wazazi wako, kama kuna miungu mingine ambayo wazazi ilibeba hizo roho, usitegemee watakupenda.
Watakusumbua. Tunafanyaje? Tubu kwa niaba ya wadogo zako, kemea hiyo roho ya miungu ambayo imetengeneza, kwa sababu wewe na Yesu, zile roho zinapata nafasi kwa hawa wadogo zako au dada zako ambao hawataki kukusikiliza. Ukikemea itaanza kukusikiliza. 1, 2, 3, omba. Baba, katika jina la Bwana Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai,
Karabashika kakakakashika. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tunakuja mbele za uso wako Bwana, tunatubu kwa ajili ya kila chochote kilichofanyika. Tulipokuwepo hao hatukuwepo. Adui alipopata nafasi na kuleta roho za magomvi na kuleta roho za kutokuelewana, leo tunatubu mbele zako Bwana, tunaomba rehema na neema yako. Tunachokuja mbele zako, tunahitaji damu yako iliyomwagika pale msalabani ikapite katikati yetu, ikapite katikati yetu na kuvunja kila roho ya magomvi, na kuvunja kila roho ya kutokuelewana, na kuvunja kila roho ya kutokueleweka katika jina la Yesu Kristo. Tunaivunja hiyo roho, tunaiondoa sasa kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Tunaivunja hiyo roho, tunaing'oa sasa, tunaiondoa katikati yetu katika jina la Yesu, isipate nafasi tena. Tunampinga shetani katikati yetu. Toka kwa mamlaka ya jina la Yesu, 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 toka kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ewe roho wa mafarakano, ewe roho wa ugomvi, toka kwenye familia hizi, toka kwenye ndoa hizi, toka mahali popote ulipokaa, tunakufukuza sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, tunakufukuza sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, tunakufukuza sasa, tunakuondoa sasa mahali popote ulipokaa, toka sasa, toka sasa, toka sasa, toka sasa, toka sasa, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Ewe roho ugomvi, ulipokaa muda mrefu sasa yatosha, tunakung'oa, tunakuteketeza, tunakuharibu, toka katikati yao, toka sasa kwa jina la Yesu Kristo.
katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti,
Karabashakarabasika, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
inua mkono katika jina la Yesu, wote tuseme amen.
Amen.
Sema Bwana Yesu,
Bwana Yesu, leo kama kiongozi mwenye nafasi katika nyumba hii
leo kama kiongozi mwenye nafasi katika nyumba hii ulionipa leo, ninaagiza utukufu wako ukawe juu yangu, kwenye nyumba yangu, kwa majirani zangu, kwa ukoo wangu wote.
ulionipa leo, ninaagiza utukufu wako ukawe juu yangu, kwenye nyumba yangu, kwa majirani zangu, kwa ukoo wangu wote.
Bwana, utukufu wako kuanzia sasa ukakae juu yangu, ukakae juu yangu, ukakae juu yangu.
Bwana, utukufu wako kuanzia sasa ukakae juu yangu, ukakae juu yangu, ukakae juu yangu.
Utukufu wako ukae juu yangu, ukanifanye kuanzia sasa nikawe nuru katika hii nyumba, nikawe nuru kwa ukoo wangu, nikawe nuru kuanzia leo katika nyumba yangu, katika nyumba yangu, katika nyumba yangu, kwa ndugu zangu, majirani zangu, utukufu wako na nuru yako ikaangaze sasa katika jina la Yesu.
Utukufu wako ukawe juu yangu, ukanifanya kuanzia sasa nikawe nuru katika hii nyumba, nikawe nuru kwa ukoo wangu, nikawe nuru kuanzia leo katika nyumba yangu, katika nyumba yangu, katika nyumba yangu, kwa ndugu zangu, majirani zangu, utukufu wako na nuru yako ikaangaze sasa katika jina la Yesu.
Lile giza leo kwa jina la Yesu, na nuru yako ikaonyeshwe Bwana kwa kila ndugu zangu, wakaione nuru, wakakufuate wewe kwa jina la Yesu.
Naliondoa kwa jina la Yesu, na nuru yako ikaonyeshe Bwana kwa ajili ya ndugu zangu, wakaione nuru, wakakufuata wewe kwa jina la Yesu.
Nimeomba haya yote nikishukuru.
Ninaomba hayo nikishukuru.
Amen, amen, amen.
Amen. Haleluya. Amen.
Makofi mengi mengi. Turudi nyumbani, nitaendelea kuombea maombi ya namna hii na tutapata chakula cha Bwana kwa ajili ya kuomba ulinzi. Naomba.
Shinda vita za.